KASACO TV, we make it happen.
Karibu tena katika laini za KASACO TV. Mimi ni Ishara Update nikiongozana na Omikan Kikofia. Ni katika ule ubishi tuliokuwa nao siku nyingi tunakuja kutamatisha hapa. Ni GHM Bilombe dhidi ya Young Boys ambao walichuana katika ligi ya watoto wadogo Cup na kuwa na maneno mengi sana, sijui Chief ameshindwa penalty, sijui Bilombe, sijui kitu gani. Sasa tunakuja kukitamatisha hapa kile tulichokuwa tunakiwaza siku nyingi. Mchezo wa kibabe kabisa, GHM Bilombe dhidi ya Young Boys. Young Boys wako nyumbani kabisa, ni watoto wa nyumbani, ni magood father, wanakuja kuifurahisha vijiji vyao, lakini pia na watu wao walioko nje ya kambi. Lakini pia Bilombe hawako nyuma, wanasema kwamba sisi tuna uwezo wa kupeleka moto hata ukiwa getoni kwako. Lakini pia na kutajia kikosi cha Bilombe kilichoanza katika mchezo huu wa 90 za maangamizi ni Angili namba 1 mgongoni, lakini pia Varane, kuna Yusufu, kuna Fiston, kuna Sadi, kuna Etolo, kuna Erite, kuna Jean Kaula, kuna Nasri, kuna Biangandu, kuna Blanco. Lakini pia Young Boys wanaongozwa na Juma na Dekaf, Juma again, Erite, William Chief Kiumbe, password ya 14. Lakini pia kuna Hakim, kuna Senga, kuna Ndaro, kuna Sefania la Payet. 90 za maangamizi zinakwenda kutujibu kile ambacho tulikuwa tukijiuliza siku nyingi sana, nani bora GHM Bilombe, lakini pia Young Boys zinakwenda kutuamulia dakika za 90 za maangamizi, ambao mchezo huu utatupeleka katika hatua ya mapenalty ikiwa watatoa sare, ni hatua ya mtoano katika 16 bora. Mimi ni Ishara Update. Yes, karibu katika mchana wa giza brother, katika dimba hili la Air tatu zinakwenda kuchuana GHM Bilombe kama nilivyokuambia dhidi ya Young Boys. Katikati mwa uwanja ni GHM Bilombe wanakwenda kujitenga, lakini pia katika nafasi nzuri kabisa Kabumbu yuko katikati mwa uwanja, ni Ndaro anakwenda kuanzisha. Sekunde chache tu zinaangaliwa, pumzi ya moto imelia katika eneo la sifuri. Kabumbu imekwenda kuanza. Usiku wa giza katika dimba hili la Air tatu zinakwenda kutuamulia nani bora. Juma Prosper cheza katikati mwa uwanja. Prosper Hegen amepewa kabumbu, fanya mzuio mmoja mzuri sana, anaangalia wingu limekaaje, toa vipas kwenda kuelekea namna ya kutengeneza mashambulizi pembezoni, huku ni Payet, fanya block brother Payet, water level, anatafuta kabumbu imepotelea wapi, lakini mwamuzi anasema kwamba simama na tuendelee na pumzi uliokusanya ukiwa mazoezini. Tunakwenda kuiona hapa nini unakwenda kukifanya brother Payet, si kuanguka anguka tu, mali imekuwa ni ya kurusha kwa faida ya Young Boys, magudi faza wa F ya tatu na A ya tatu. Safi nzuri kabisa kuelekea kwa Kendaro, poteza kabumbu, imeondoshwa lakini imedhama kwake Payet again. Vipas katikati mwa uwanja ni kwake Senga, lakini amecheza back pass ni kwake Juma again, fanya block ya kumtisha mtu, kabumbu imedhama ni kwake Sefania katika njia za kupita. Brother Sefania anaweka jasho kule, mwamuzi ana tafsiri gani? Imetafsirika ni kona ya mchezo, imekuwa ni kona ya kwanza kabisa ya mchezo. GHM Bilombe wanalalamika haikuwa kona, ni Erite anajaribu kumwekea pumzi refari kwamba haikuwa kona brother, lakini mwamuzi anasema kwamba huwa sitingui kile nilichokisema. Kona ya mchezo ya kwanza, faida kwake Young Boys, lakini pia hasara kwake GHM Bilombe iwapo hawatakuwa makini katika stafu ya ulinzi, lakini pia katika mipira ya vichwa. Jean Kaula namuona kabisa pale katika kwenda kukingia mlango, waterheader, kabumbu imepenya, imekuwa ya kurudi katika eneo la goal kick, ni kwa faida ya Angili. Moja ya dhahabu kabisa kwenda kuishuhudia katika lango hili la GHM Bilombe. Wota usajili brother Angili, lakini pia ni mzawa huyu wa GHM Bilombe, pembezoni mwa uwanja huko katika njia za kupita, ficha mali vizuri sana, kabumbu imezama nje, imekuwa ni mali ya kurusha kwa faida ya Young Boys. Juma Prosper weka kabumbu kwake Payet. Prosper Hegen kutana wingu jeupe lakini pia na rangi ya nyeusi. Erite anayo kabumbu, cheza katikati mwa uwanja, anatengeneza vipas kwake Bianga ndo amecheza kwake Erite again, 99 mgongoni, anatengeneza mashambulizi lakini amekutana kiungo punda Chifu Kiumbe, password ya 14, nahodha wa Young Boys. Toa kabumbu nje, imekuwa ni kona kwa faida ya Bilombe, lakini pia sehemu ya hatari kwake Young Boys iwapo hakutakuwa umakini katika stafu ya ulinzi, lakini pia katika mipira ya hida, yaani kichwa kwa Kiswahili. Pumzi ya moto inasubiriwa. Jean Kaula, password ya 8, yuko nyuma ya kabumbu kwenda kufanya cross ya kona. Kaula anasubiri pumzi ya moto, lakini pia kuna mshike mshike huku, sintofahamu, mchezo uliochangamka kama kuku uliopakwa pilipili matakoni brother. Ni dakika chache tu, lakini unaweza kuzana wamepiga 45, kumbe ndo kwanza wameanza. Kona ya mchezo ni kona ya pili. Water header imewekwa katika lango kule, lakini imezama nje. Imekuwa ni goal kick kwa faida ya Juma, mikono 16 pembezoni mwa uwanja huko, imeanzishwa katikati mwa uwanja, jaribu kuficha mali vizuri sana, lakini mwamuzi ametafsiri kuna madhambi ameyacheza Nasri. Imekuwa ni free kick ya kwanza ya mchezo baada ya kuchezewa madhambi kwake Senga nyuma ya kabumbu. Maji yamemwagwa katikati mwa uwanja, fanya block nzuri na ya Mahana Sefania, lakini amepoteza kabumbu, imezama kwake Senga, tengeneza mashambulizi, mali imekuwa ndefu, imezama kwake Angili kwa utulivu mkubwa sana. Ngili ameanzisha pembezoni mwa uwanja huku ni kwake Fiston, ficha mali kifuani katika njia za kupita. Fiston jaribu kuweka chachu pale, brother Fiston zamisha kabumbu, Heritier imecheza header, header again, weka kichwa Fiston kwa utulivu mkubwa sana katikati mwa uwanja, ni kama samaki kwenye maji brother Fiston, what a header brother, katika njia za kupita. Sadi baba mzazi amezamisha kabumbu nje, lakini imeongezwa kwa header, imezama kwake Blanco, imeondoshwa kwa header, imekuwa ni free kick. Tafsiri ya madhambi imechezwa pale. Free kick ya pili ya mchezo, lakini pia ya kwanza kwa faida ya GHM Bilombe. Majogoo wa kambi ya Nyarugusu weka cross kule kuelekea lango, kabumbu imezama nje namna gani, lakini pia Juma hanayo, anzisha pembezoni mwa uwanja huku kwake Heritier, ficha mahali brother Heritier, mwaga maji katikati mwa uwanja. Kabumbu yuko katika njia za kupita. Fiston kwa utulivu mkubwa anaficha mali vizuri katika wingu la blue. Fiston poteza mali, anayo nani, weka back pass kwa Payete, ficha mali vizuri sana kuelekea lango, lakini tayari imetafsirika kwamba amejenga kiota, amejenga kaifadhi akiwa peke yake, position ya offside. Kabumbu ni kwake Sadi, ameidhamisha kuitafuta shambulizi katikati mwa uwanja. Nathri anaficha mali vizuri, cheza back pass kwake Jean Kaula, weka jaribio la kwanza kule kuelekea pembezoni mwa uwanja. Kiumbe Punda, Chief Kiumbe fanya bonge la mgeuko la mahana kupunguza jahazi. What a header brother. Kabumbu katika mali yake Jean Kaula, lakini mwamuzi anasema kwamba mkono wako umekuwa na mahafa na si maarifa. Katikati mwa uwanja kabumbu imepotea, imezama kwake Biangando, tafuta njia za kupita, ficha vizuri sana kwake Blanco, tafuta Nasri, back pass Ngando, nafasi ya wazi imezamishwa pembezoni na Heritier, pembezoni mwa uwanja kule, shambulizi lingine kuelekea lango brother, jaribio la kwanza, kona ya mchezo. Siasem Bilombe wanajiita UNCR wa kambi ya Nyarugusu. Majogoo wamekuwa na majaribio mazuri sana kuelekea lango, maji amewafika kohoni. Young Boys wanakwenda kuyaita maji mma, ni kama kumtoa samaki kwenye maji, ndo hali waliomo Young Boys. Hawaelewi, wanashinda kupumua. Wakiwa gotoni kwao wanapelekewa moto, nyumbani kwao hawaelewi. Kona kabisa kule imezamishwa pembezoni mwa uwanja, imekwenda kuondoshwa. Mwamuzi anasema tuendelee. Water level anasema tucheze fair play, kuna mwanetu yuko chini. Umeanzishwa katika position ya fair play, ni Juma ameisambaza pembezoni mwa uwanja kule katika njia za kupita, imewekwa katikati mwa uwanja, imechezwa header. Fiston weka pasi rula Jean Kaula, what a surprise brother, Tengeneza mashambulizi kule kwake Nasri katikati mwa uwanja, amekutana na kiungo punda Chief Kiumbe, lakini mwamuzi ametafsiri kwamba amecheza madhambi. Nahodha wa mchezo wa Young Boys Chief Kiumbe, password ya 14. Free kick katika eneo nzuri kabisa kwa upande wa Bilombe, lakini pia katika eneo la hatari kwake Young Boys. Nyuma ya kabumbu anaonesha nia ni Jean Kaula, nahodha wa GHM Bilombe, nahodha wa Majogoo, timu bora ya wakati wote brother. Huwa hawafanyi misimu mitatu hawajafika katika hatua ya fainali. Si kuwasifia, ni namna yao siku zote. Jean Kaula anasubiri pumzi ya moto. Pumzi ya moto imelia. Jean Kaula kuelekea lango kule. Juma ametoa kabumbu, kona ya mchezo ilikuwa ni moja kwa moja free kick, lakini pia Juma amesema kwamba inaonekana ndogo kwa macho, lakini imekuja na shindo. Ni kona ya mchezo. Jean Kaula nyuma ya kabumbu again. Young Boys wanapelekewa moto getoni kwao, ni kama kumtoa samaki kwenye maji, hawezi kusurvive. Pumzi imelia, imetengeneza cross kuelekea lango kule. Juma, what a save, lakini nafasi bado ni ya wazi kuelekea lango. Jean Kaula anakwenda kuirudisha kule, lakini kabumbu tayari ilikuwa imezama nje. Imekuwa ni goal kick kwa faida yake Juma. Juma anajaribu kuwatuliza, tunaomba utulivu brother, hali si ya kitoto. Erite amedhamisha kabumbu kule. Jean Kaula kifuani kama kwenye maji. Brother huyu Jean Kaula hawakuwa wakupiga katika kambi ya Nyarugusu, alikuwa na kukipiga katika Europa huko. Nafasi ya wazi Nasri anayo. Nasri tengeneza shambulizi kule kwake Biangando, ficha mali vizuri sana Biangando kwake Jean Kaula, ficha mali vizuri Jean Kaula, imeondoshwa. Mwamuzi anasema inuka Jean Kaula na tuendelee na kabumbu katikati mwa uwanja. Water level, kabumbu imedhama katika njia za kupita, ameficha mali vizuri sana Ndaro, cheza katikati mwa uwanja kwake Chief Kiumbe. Chief Kiumbe pembezoni kule katika njia za kupita, jaribu kuweka level vizuri sana brother. Kabumbu imepotelea wapi? Anauliza nani nipite naye, ni Payet. Weka mguu vizuri sana, kabumbu imepotea, nafasi anayo Senga, ameweka pasi vizuri pembezoni mwa uwanja kule, brother Senga ameficha vizuri kabumbu katika njia za kupita Dekaf, lakini amecheza pasi mkaa Dekaf, imekuwa ni goal kick kwa faida ya Angili. Angili anza pembezoni huku ni kwake, weka katikati mwa uwanja Fiston. Kabumbu imepotea, imeondoshwa haraka haraka, amekwenda kuzama kwake nani? Uchachu wa uwanja umempelekea Sadi baba mzazi kabumbu kuwa level zaidi yake, lakini pia imezama kwake Angili. Weka maji katikati mwa uwanja, Waterheader Biangando, weka katika njia za kupita Biangando, cheza vizuri sana ni Blanco, alijaribu kufanya jaribio Blanco, lakini amepoteza kabumbu. Sadi katikati mwa uwanja ni kwake Etulu. Etulu weka katika njia za kupita za Blanco, back pass kwake Itulu, water level anajaribu kuficha mali katika wingu la blue. Itulu amepenya katika lile wingu. Itulu, what a surprise brother. Itulu anajaribu kupenya na kupenya tena, kabumbu imepotea, imetengenezwa kule pembezoni mwa uwanja Payet, lakini pia ni Ndaro brother. Hizi namba zimechorwa kitofauti, 17 ni kama 11. Alikuwa ni Ndaro pembezoni mwa uwanja kule. Kabumbu imekuwa ni ya kudhama katika goal kick. Nafasi ya wazi ameipata, jaribu kufanya jaribio kule, amepoteza brother Payet, alikuwa amepata nafasi nzuri. Hii ndio GHM Bilombe brother, usiwachezee kosa kosa, utakuja ukipate wewe, utakuja ukikute. Ukishindwa kumtanguliza Bilombe atakutangulia yeye. Payet amekosa nafasi nzuri kabisa, imekuwa ni kabumbu ya kudhama katika goal kick kwa faida ya Angili.
Lakini sisi inabidi tuwe na maji yetu. Tutakuja katika kreti kama maji ya
Angili mcheza pasi upendo pembezoni mwa uwanja huku kwake Fiston.
Tafuta njia za kupita, amedhamisha kabumbu katika njia za kifuani kama kwenye maji brother. Yani kabumbu ni kama ilikuja kudunda kwenye maji. Biangando alishindwa kuwa makini, lakini pia nafasi ya wazi kabumbu ni katika mshike mshike, imezama nje, imekuwa ni mali ya kurusha kwa faida ya Bilombe, imezamishwa katika njia za kupita na Varane. Water level, kabumbu imezama nje. Mwamuzi anasema weka chini, ni free kick, ameunawa Varane ameweka majala kule kuelekea katika lango kule, kabumbu hatari kabisa ile, lakini Juma kwa utulivu mkubwa ametulia nayo pembezoni mwa uwanja, weka mali vizuri katika namna ya kumtafuta Hakim. Hakim amezamisha kabumbu nje, alijaribu kufanya pasi mkunjo kumkwepa, lakini uchache wa uwanja, mali imezamishwa katikati mwa uwanja, imeondoshwa na William. Fanya block moja nzuri sana, lakini anapoteza kabumbu Stefania. Stefania amepoteza kabumbu na kupelekea iwe mali ya kurusha kwa faida ya GHM Bilombe. Back pass, tengeneza mashambulizi. Kabumbu eneo la wazi kabisa, Heritier weka nafasi nzuri kumtafuta Jean Kaula, jaribu kupima kuelekea lango, lakini mali imezama nje. Jean Kaula na jaribio lake la kwanza pembezoni mwa uwanja, pasi Upendo ameipokea, anajaribu kumtafuta ni nani amwekee. William amesogeza kabumbu kule kumtafuta Hakim, lakini mwamuzi amekuwa upande wa Hakim, amesema kwamba umempush. Imekuwa ni free kick kwa faida ya Young Boys. Katika njia za kupita ametafutwa Hakim, pokea vipas Hakim, tengeneza shambulizi kule kuelekea lango, brother Hakim na jaribio lake nzuri kabisa. Josh Bilombe yalikuwa macho ya watoke, lakini pia kabumbu imezama nje, imekuwa ni goal kick kwa faida ya Angili. Angili anza pasi Upendo kwake Fiston katikati mwa uwanja kwake Jean Kaula, lakini mwamuzi amesema kwamba amechezewa madhambi. Imekuwa ni free kick kwa faida ya Jean Kaula. Position ya penalty nyuma ya kabumbu ni Payet, analo taifa na vijiji vya A3 na F ya 3. Payet, hii ni GHM Bilombe, hutakiwi kukosa, ukikosa yatakupata. Mtangulie GHM Bilombe brother Payet. Ni maombi ya mashabiki wa Young Boys, wanamlilia Payet kwenda kuitanguliza Young Boys kwa bao moja, lakini pia ni mkwaju wa penalty ameupata. Pumzi ya moto anaisubiri Payet. Mgongo wa vijiti viwili viko mgongoni mwa Payet. Pumzi ya moto imelia. Payet weka kamba ndani, amekwenda kuiongoza Young Boys katika dakika hizi za kwanza kabisa za kipindi hichi cha 45 cha kwanza. Wanafurahi, wanasema kwamba sisi ndo Young Boys, kama mlitufanya ya kutufanya katika ligi ya watoto wadogo Cup, na sisi tuna ya kwetu katika ligi hii ya Kasako TV. Lakini pia nakukumbusha hapa tuko nyumbani, lazima tukupelekee. Wanafuraha kabisa brother Young Boys, ni mtoto kwa mtu mzima, mdada kwa mama, furaha kubwa katika jumba lao hili la Air 3 Stadium. Ni furaha iliyoje katika dimba lao hili la Air 3, wamekwenda kuitanguliza bao moja katika mchezo huu wa 90 za maangamizi. Lakini pia kuna sakuti ya mashabiki wa Bilombe wanasema kwamba kututangulia sisi Bilombe sio kumaliza, subiri 90 na pumzi ya moto ya mwisho kabisa ndo ufurahie kwamba umetushinda. Mchezo bado ni mbichi, mchezo bado ndo umeanza kutokota. Jean Kaula anawaambia wachezaji wenzake, hamsha hamsha, tuamke, sisi ni Bilombe brother, sisi ndo majogoo wa kambi ya Nyarugusu. Wamekwenda kuanzisha kabumbu tena pembezoni mwa uwanja kule, imetengenezwa shambulizi kutafuta lango, lakini pia kwa utulivu mkubwa Juma anao mkononi mali, ameanzisha pembezoni kwa uwanja huku kwenda kucheza pasi Upendo na Heritier, amezamisha katikati mwa uwanja, chezwa heda nzuri kabisa na Varane, lakini pia kabumbu imerejeshwa na Esenga, inatama kule pembezoni mwa uwanja katika nafasi nzuri kabisa. Blanco anakwenda kufanya block. Blanco anautafutia mpira njia yake, njia za kupita. Blanco cheza vizuri sana na Biangando. Blanco, Biangando again, Biangando cheza vizuri sana pembezoni huku mwa uwanja katika wingu la blue, anajaribu kupenya, imedhama kwake kama bahati. Heritier amecheza pasi mkaa.
Juma amezamisha pembeni, mali imekuwa ni ya kurusha kwa faida ya GH1 Bilombe. Varane anayo mali katika namna ya kurusha kwenda kuzamisha kwake Heritier, amechezwa madhambi, free kick direct moja kwa moja kwenda kuyazibu Young Boys. Nafasi nzuri wameipata GH1 Bilombe, huenda wakafanya ya kwao, kwa sababu mpira wa miguu brother huwa una maajabu na matokeo ya kikatili sana. Free kick, eneo nzuri kabisa kwa GH1 Bilombe, na pia eneo la hatari kwake mlinda mlango Juma wa Young Boys. Inahitaji mchezaji mtaalamu kwenda kufanya ya kwake. Kuta 9 zimekwenda kuwekwa pale, pumzi ya moto inasubiriwa, imelia kabumbu imekwenda kulenga lango kule. Water header Heritier inaelea, imewekwa header, imerejeshwa kwa header again, imeondoshwa naye Chief Kiumbe, kiungo punda, password ya 16 anakwenda kuwaadhibu na kuwaonyesha ni kwa nini huwa hakosi kwenye selection za kambi. Imetengeneza cross kule, lakini imekuwa ni cross dhaifu, cross mkaa kabisa. Juma kwa utulivu mkubwa anayo kabumbu, ameanzisha pembezoni huku kwake Juma again. Ni kina Juma wawili, Juma Prosper lakini pia Juma goalkeeper. Njia za kupita, what a surprise. Ni Hakim amemwachia Juma Prosper, pita na kabumbu, amekutana na mwili nyumba. Jean Kaula anasema kwamba sina la kufanya, nilitaka kumuonyesha kwamba mimi ndo mwili nyumba. Jean Kaula unaweza kumuita kile kibwana. Password ya 8, Jean Kaula mwili nyumba aka kile kibwana, amemwekea mnofu wa paja lake na kusema kwamba ni namna yangu ya uchezaji. Free kick nyuma ya kabumbu ni Heritier, dhamisha kule kutapata mashambulizi, imeondoshwa. Anakwenda kutengeneza mashambulizi again, lakini imeondoshwa. Bianga ndo katikati mwa uwanja, kabumbu inaondoshwa naye mwili nyumba Jean Kaula. Jean Kaula again, Heritier back pass kwake Bianga ndo tengeneza vizuri kule kwake Blanco, anajaribu kuficha mali vizuri, anasikia amecheza madhambi, mwamuzi anasema tuendelee. Tengeneza mashambulizi huku katika njia za Heritier, lakini kabumbu imekuja kukuta ni patupu kabisa. Juma Prosper V-pass, nafasi nzuri anayo Ndaro, lakini pia amezidwa maarifa na Fiston. Kabumbu imekuwa ni ya kurudi katika mita 6 kwa faida ya Angili. Anza kwake Sadi. Sadi anajaribu kuangalia wingu lao limekaa vipi, tengeneza mashambulizi kule. Blanco chezwa madhambi, mwamuzi anasemaje? Tuendelee. Kabumbu imezamishwa nje, mali imekuwa ni ya kurusha kwa faida ya GH1 Bilombe. Katikati mwa uwanja hakuna muda wa kupoteza. Etulu chezewa madhambi kabisa, kuna kama sintofahamu kule, kuna kambebano bebano pale. Refari anajaribu kuwatuliza wachezaji wa Young Boys kwamba maamuzi yangu nayoyafanya ndiyo sahihi, na hata kama sio sahihi hakuna muda wa kurudisha, hatuna VAR. Jean Kaula na mali tengeneza mashambulizi kule kuelekea lango. Heritier anaupoteza mpira kiuzembe kabisa, back pass kwake Juma Prosper, tengeneza mashambulizi huku. Ndaro dhamisha kwenye pitch, Ndaro cheza back pass, ficha mali vizuri sana, back pass kwake Juma Prosper, tengeneza mashambulizi kule. Walker header brother, akili kubwa imezama kwake Angili, anzisha kwake Sadi baba mzazi, isogeze huko katika njia za kupita za Varane, block Varane, mtafute Heritier kule, kabumbu imezama patupu, mali imekuwa ni ya kurudi katika mita 6 kwa faida ya Juma, mikono 16.
Yaani wewe unajua watu wakiwa wamevaa jezi hivi na unajua naangaliaga sana.
Pasi upendo imesogezwa pembezoni mwa uwanja kuke William. William ametafuta njia za kupita, imeondoshwa vizuri na utulivu mkubwa kabisa. Weka katika pitch, nafasi ya wazi imetengenezwa huku, ficha mali vizuri sana. Ani Payet Mwamuzi anasema kwamba kabumbu imetoka nje, mali ni ya kurusha, mali ni ya kurusha kwa faida yake Bilombe. Katikati mwa uwanja Nasri cheza heda, lakini mali imezama patupu kwake Juma. Ficha mali vizuri sana Juma, weka pasi Rula katikati mwa uwanja, pembezoni huku nafasi nzuri ameipata Senga. Senga sogeza mali kule na kabumbu, lakini imewekwa kifuani kwa utulivu mkubwa. Ficha mali vizuri, weka pembezoni huku kwake Varan. Jean Kaula ficha mali vizuri, akikutana wingu la Senga. Jean Kaula weka pasi Rula, okay, what a header. Jean Kaula yuko chini, mwamuzi anasema tuendelee. Jean Kaula katikati mwa uwanja, Chief Kiumbe weka levo kule, akijaribu kumtafuta Hakim. Hakim mali anayo kwa utulivu. Hakim, what a surprise Hakim, lakini amekutana na wingu la 80 mgongoni.
Walikwambia?
Gradi 80.
Namba ngapi? Na kuandika kwa Bilombe 80. Umeandika magugu wewe. Hapa ni 30. 80 kwa pia. Nikupe peni.
Mali imekuwa ni ya kurusha kwa faida yake nani, lakini pia kuna bao la sabu limepanda, anakwenda kutoka mchezaji aliyekipiga vizuri kabisa katika dakika hizi, mwanzo wa dakika kabisa kwenda kutamatisha 45 za kipindi cha kwanza, anakwenda kudhama Asuman katikati mwa uwanja. 10 ya dhahabu inakwenda kuzama
Kia joto inashuka huko chini.
na kwenda water level. Hakim ficha mali vizuri, brother Hakim imeondoshwa. Nasri imetengeneza shambulizi kule kumtafuta Blanco. Blanco anakutana wingu la William. Blanco amekutana wingu la William, mali imezama kwake kile kibwana Jean Kaula weka jaribio kule kuelekea lango, lakini kabumbu imezama nje. Ni Etulu alijaribu kufanya jaribio lake la kwanza kuelekea lango, lakini kabumbu imezama nje. Imekuwa ni ya kurudi katika mita 6 kwa faida ya Juma. Password ya 16 iliyo katika nyavu za Young Boys, mtoto mdogo lakini pia anakipiga vizuri kabisa. Huenda hii ikawa ligi yake ya pili aidha ya tatu, na zote amekuwa akifika katika hatua ya demi final. Pembezoni mwa uwanja kwake William, mali imeanzishwa huko, imeondoshwa, fanya black moja nzuri sana kwa utulivu mkubwa. Senga amekuwa na tackling za kibabe, water level. Jean Kaula fanya back pass kwake Grade 80 mgongoni, katikati mwa uwanja Jean Kaula ficha mali vizuri sana Jean Kaula, Grade pembezoni mwa uwanja, water level. Biangando ficha mali vizuri sana brother Biangando amepoteza kabumbu. Hakim katikati mwa uwanja kwake Chief Kiumbe, password ya 14 imedhamisha kabumbu kule, lakini mali imepotea, imeondoshwa na Grade. Cheza madhambi, lakini mwamuzi anasemaje? Tuendelee na kabumbu katikati mwa uwanja. Asuman amekutana na heda la kibabe Nasri, password ya 14 Chief Kiumbe imetengenezwa vipas kule kumtafuta lakini mali imezama nje. Namna gani? Mwamuzi anasema kwamba kuna push, amempush Sadi, mchezaji kongwe ni Ndaro, amempush mchezaji kongwe Sadi. Mwamuzi anasema kwamba ni kuna offside kule, kabumbu irudi nyuma. Juma anaambiwa kwamba arudisha kabumbu nyuma, mtoto wangu Juma. Anza huko kwake William, pokea pasi ni upendo, imetamishwa kule, pasi Rula. What a surprise brother, njia za kupita, kabumbu inatafutiwa nafasi yake. Getafe kutana na wingu la Blanco, amedhamisha peke yake, mali imekuwa ni ya kurusha kwa faida ya Josh Mbelombe. Mpaka sasa mzani unasoma kilo 1 kwa upande wa Young Boys. Back pass kwake Sadik.
Sadi Juma, Sadi Juma ondosha kabumbu kwa namna ya mkaa, imeleva huku kwa Kesenga, ficha mali vizuri brother Senga pembezoni mwa uwanja, imetengenezwa vipas kule kuelekea lango. Angiki ondosha kabumbu, imezama kwake kiungo punda Chief Kiumbe, Chief Kiumbe baba mzazi, kifuani kama kwenye maji. Brother, ni vifua dhidi ya vifua, ukilevo na levo, ukituliza na tuliza. Hii beto ya Kaula na Chief Kiumbe haitokuja kuisha. Wachezaji masuper maestro wa kambi ya Nyarugusu hawawezi kukosa katika selection hata moja brother. Hawakufaa kuwa wachezaji wa hapa kwetu kambi ya Nyarugusu. What a header. Hakim, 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 Hakim amepoteza kabumbu, lakini mali imezama kwake Juma. Mwamuzi anasemaje? Amechezewa madhambi nini? Ni free kick. Free kick ya faida kwa Young Boys. Chief Kiumbe ameleva kule, lakini pia 45 zimetamatika za kipindi cha kwanza, lakini pia zile 7 za kuongeza pia zimetamatika, mchezo ukiwa umemalizika kwa sare kwa bao moja upande wa Young Boys, lakini pia 0 kwa upande wa GH1 Bilombe. 45 zimetamatika hivyo, huenda 45 za pili zikaja na majibu yake, kwa sababu mpira wa miguu na matokeo yake katili. GH1 Bilombe wamepelekewa moto, huenda wakaja kuirudisha again. Mimi ni Ishara Update nikiongozana na Omi DJ katika namna ya kukuletea matangazo ya moja kwa moja. Tukutane katika kipindi cha pili kuja kutamatisha 90 zetu za maangamizi.
KASACO TV, we make it happen.
Katika kipindi cha pili cha mchezo huu wa kibabe kabisa wa GH1 Bilombe dhidi ya Young Boys, lakini pia nakukumbusha mzani umeelemea pande moja. Young Boys wanaongoza kwa kilo moja, lakini pia Bilombe wako 0 kabisa. 90 za maangamizi zinakwenda kutamatishwa. Kabumbu imekwenda kuanzwa na Nasri katikati mwa uwanja, lakini pia ilichezwa pasi rula na Jean Kaura na kupotelea mbali. Pembezoni kule ni Nasri. Nasri again. Mali imechezwa back pass kwake Juma. Kabumbu imesogezwa kule katika namna ya kumtafuta Asumani, lakini hakuna namna, imezama nje, imekuwa ni mali ya kurusha kwa faida ya GH1 Bilombe. Back pass kwa nyuma, mwamuzi anasemaje? Tafsiri iko vipi? Anasema kwamba kuna mchezaji ameunawa. Ni free kick ya kwanza kabisa kwa kipindi hichi cha pili kwenda kuiadhibu Young Boys kwa faida ya GH1 Bilombe. Free kick Jean Kaula nyuma ya Kabumbu, sogeza Majalo kuelekea lango. What a header brother. Heritier Kabumbu amesogezwa. Sadi baba mzazi pembezoni mwa uwanja huko kwake Blancos. Blanco ficha mali vizuri katika wingo la blue, tengeneza mashambulizi kule kuelekea lango. What a header. Mwamuzi anasemaje? Kuna kutokuelewana kwa GH1 Bilombe. Kabumbu ni kwake Hakim. Hakim kutana wingu la Varane. Hakim amepita na Kabumbu. Hakim kuelekea lango. Mali imezama kwake nani? Kabumbu. Hakim anakuwa na wakati mzuri sana brother. Blanco. Blancos. Blanco. What a level brother Blanco cheza na Nasri, lakini kuta la William limekuwa kubwa. Mwili mdogo amekutana na mtu mwenye mwili mkubwa lakini maarifa machache. Kabumbu ni kwake, tengeneza mashambulizi kule kuelekea lango. Heritier anapumulia wapi? Imeondoshwa jahazi na Heritier. Jean Kaula, water block. Kabumbu ni kwake nyuma kabisa, ni Etulu pembezoni mwa uwanja kwake Varane. Varane ficha mali vizuri sana brother Varane, cheza katikati mwa uwanja kwake Etulu, tengeneza shambulizi huko. Water block tayari imetafsirika, kuna kiota kimejengwa. Offside. Offside anakwenda kucheza na William, lakini pia Heritier 26 mgongoni, mchezaji wa Young Boys Heritier akiwa nyuma ya Kabumbu kufuata maelekezo ya kishika bendera kwamba rudi nyuma, weka hapo, tuendelee na Kabumbu. Tengeneza mashambulizi kuelekea lango.
Cheza heda katikati mwa uwanja, jaribu kwa kifuani, lakini mali imepotea. Back pass kwa nyuma ni kwake Dekaf. Dekaf cheza vizuri sana kwake Senga. Senga tafuta cross kule katika namna mashambulizi wapi kule Asuman, what a level brother. Kabumbu na ish Juma, wapi Juma, weka kamba moja nzuri sana ambapo mita moja kuelekea juu imezama nje, lango lilikuwa liitike, nyavu zilikuwa zikubali. Bao saba na kwenda kupanda, mchezaji Heritier anaonyesha namna kudhama nje. Bao la saba limepanda, Heritier amezama nje, lakini pia ameingia mchezaji Rika. Rika namba 10 mgongoni iko ndani ya pitch, lakini pia muda huo huo sabu nyingine inakwenda kufanyika toka mchezaji Biangando anakwenda kudhama 18 mgongoni Crispin, mchezaji ambaye ana magoli ya msimu, magoli mawili, mita 30 30 kuelekea lango. Onze Rapide waliita maji mma katika dimba lile la Abetrua. Crispin sasa yuko ndani ya pitch. Juma amepewa pasi rula. What a level Juma tafutia kabumbu nje yake, kabumbu imezama nje. Mwamuzi anasema weka katika mita 5.5 au weka kwenye mita 6 moja kwa moja kwa faida ya Angili. Pasi upendo pembezoni mwa uwanja kwake Fiston. Fiston weka njia za kupita kumtafuta Nasri. Kabumbu imezamishwa nje na Heritier. Pasi ya 26 ya Young Boys katikati mwa uwanja kwake Crispin, back pass kwake Jean Kaula, what a level brother. Varan Chief Kiumbe dhamisha kabumbu kwake Asumani, mali imepotea, shambulizi linakwenda kutengenezwa. Jean Kaula, Jean Kaula, kabumbu bado na hema, chezewa madhambi, mwamuzi anasemaje? Njia za kupita ni Payet. Payet cheza vizuri sana, mali amezama nayo Sadi baba mzazi katikati mwa uwanja kwake Crispin. Crispin weka level kule kumtafuta nani? What a level brother. Juma Prosper tafuta kabumbu, inapitia wapi? Ni moja kwa moja kwa Hakim. Hakim amezamisha nja Varan, mali imekuwa ni ya kurusha kwa faida ya Young Boys katika dimba lao hili la Air Tatu Stadium, dimba lenye historia kubwa kabisa. Mali imekuwa ni ya kurusha. Sabu imefanyika kwa Josh Mbilombe, huenda tukaona mabadiliko katika dakika hizi za lala salama. Mali ni ya kurusha, kabumbu anayo Juma Prosper, tafuta lango, Crispin ameweka kizuizi, kabumbu bado na hema. Sadi hondosha mali, Chief Kiumbe anakwenda kuweka uchache kwake Jean Kaula, ameweka pasi rula kwake he baba mzazi, kabumbu inapenya ile baba, kuna hatari tunakwenda kuishuhudia. Pasi imetengenezwa huko kwake Blancos, eneo la wazi, kabumbu imeondoshwa. Juma Prosper ficha mali vizuri sana hapa yet, nafasi ya wazi kabisa, mali imezama eneo la sifuri, ni kwake Juma. Juma hana ishara za kupoteza muda, anamsubiri Nasri. Juma anayo kabumbu. Juma baba anaangalia ni wapi nicheze, anamwambia sogeni, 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 nianze Majalo. Pembezoni mwa uwanja ni kwake Heritier. Kabumbu imesogezwa Itulu kwake Crispin, anajaribu kuficha mali vizuri sana. Crispin fanya migeuko, Crispin tafuta shambulizi, what a header William Itulu cheza huku kwake Grade, tafuta mashambulizi, imekutana na kuta katikati mwa uwanja, cheza vizuri sana kwake Asuman. Asumani baba anautafutia mpira njia yake. Asuman ameelekeza kule kumtafuta Hakim, lakini imechezwa heda na Varan kurudi katika eneo la sifuri. Pasi upendo imeanzishwa na kuelekezwa kwake Fiston katikati mwa uwanja. Crispin amecheza back pass. Itulu anautafutia mpira njia yake. Itulu anayo kabumbu.
Etolo amelevo vizuri kumtafuta Grade. What a surprise brother. Kabumbu imeondoshwa lakini pia bado ni eneo la hatari. William mali bado inaishi. Ndaro ameidhamisha nje. Ni baada ya maji kuwafika kooni, lakini pia muda huo yuko chini kiongozi na nahodha wa upande wa Young Boys, Kiungo Punda, Chief Kiumbe, password ya 14, kipenga cha pumzi kimelia kumhitaji daktari kuja kufanya uangalizi wake. Yuko chini, anadai kwamba amepigwa kiwiko. Huyu mtu anacheza na wachezaji gani? Ni kina Ongbake au nani hawa? Mbona unakuja kuniliza tu katikati mwa uwanja? Nina haki ya kufanya la kwangu na sina haki ya kupewa mkono machoni kwangu bana. Kambeni kwetu Nyarugusu hamna namna nyingine. Pumzi ya moto imelia, kona ya dakika talala salama. Imezamisha kwenye pitch, kabumbu bado na hema, imetengeneza kule, what a header. Nafasi anayo Casemiro. Kabumbu imezama nje, Casemiro brother, jaribio lake nzuri kabisa akiwa katikati ya lango. Hakuna muda wa kupoteza, kabumbu inahitajika haraka. Casemiro alikuwa ufanye mchezo uwe na kilo sawa sawa. Amekosa nafasi nzuri kabisa eneo la wazi Casemiro. Kabumbu imekuwa ya kurudi katika mita 6. Mali ni ya kurudi kwenye mita 6. Hakuna muda wa kupoteza. Josh Mbilombe, tunatafuta ushindi, lazima lolote lipatikane katika dakika hizi baki. Free kick. Cheza vizuri sana katika namna ya kumwaga maji katikati mwa uwanja. Grade amepoteza kabumbu katikati mwa uwanja, ni Heritier amepoteza. Casemiro level vizuri sana kumtafuta Rika. Rika tengeneza cross kwa kuelekea lango. What a header brother, kabumbu inakwenda kuzama wapi? Mali iko nje, imekuwa ni kona. Lolote linaweza likajiri. Mpira wa miguu na matokeo ya ajabu. Moto unapelekwa. Ni sawa sawa na demo aliyekataa kuchomoka, sasa akachomoka. Lazima hakutane na zigo. Ndo hili hapa tunakwenda kulishuhudia. Dakika za ukomo brother. Inakwenda kutengenezwa kona ya dakika za lala salama. Jean Kaula anasubiri pumzi ya moto. Pumzi ya moto inasubiriwa. Kipenga kimelia. Water level and corner. Kabumbu imezamishwa katika position ya kurusha. Kaula pata kabumbu. Kaula acheza kwa Kerika. Weka level kule kuelekea lango. Kabumbu imekuwa ndefu, imezama nje kwa namna gani? Juma Prosper anauvisit mpira.
Nabona ni nabo wakilisha yabo.
Dakika za lala salama. Mzani unasema kilo 1 kwa upande wa Young Boys. Kabumbu imeanza. Heritier imezamisha katika njia za kupita. Waterheader Varane. Asuman cheza header nzuri sana kumtafuta Vital. Vital ficha mari vizuri sana, cross kwake Asuman amepoteza kabumbu. Mali imezama kwake Senga. Senga vizuri sana kwake Vital. Ficha mali vizuri sana Vital. Kabumbu imepotea. Asuman cheza vizuri sana huko, cross imeondoshwa. Rika kiongozi wa mchezo. Rika cheza kwake Jean Kaula. Chezewa madhambi. Kabumbu bado inaishi. Mali imekuwa ni ya kurusha. Ni kwa faida ya Young Boys.
Yaani wanatoa mpira sana.
Pumzi ya moto imelia kurusha kabumbu kwenye pitch. Back pass. Getaf. Sogeza kabumbu kule. Chota header. Crispin na Senga pembezoni mwa uwanja. Juma Prosper ficha mali vizuri sana. Wapi unakwenda Blancos? Juma Prosper ficha mali vizuri again. Juma Prosper. Juma Prosper anatafuta mguu brother. Prosper amekutana na Casemiro. Vipas imetengenezwa. Nasri ni kama anazurula tu uwanjani. Kabumbu imezama nje. Imekuwa ya kurudi kwenye mita 6 kwa faida ya Angili.
Pembezoni mwa uwanja huku tumeanza kwake na Sadi baba mzazi. Back pass ficha mali vizuri sana Vital haelewi kinachoendelea. Mali imefichwa kwake Fiston. Weka katika rula. Back pass amepoteza nini? Pasi mkaa. Back pass again. Sadi. Sadi cheza na Fiston. Fiston ficha mali vizuri sana, kabumbu imepotea. Brother, eneo la hatari Fiston. Cheza na Vital. Eneo la wazi Vital. Vital! Wapi Vital? Kabumbu imezama kwenye nyavu. Brother Vital ameongoza GHM Bilombe. Bao mbili za kibabe katika dimba hili. Baba Bilombe alikwambia nani uchomoke getoni kwa mtu? GHM Bilombe, nani alikwambia uchomoke kwenye geto la mtu? Ukiingia getoni kwa mtu utoki salama. GHM Bilombe. Bilombe umezama kwenye geto la mtu. Getoni kwa mtu akuzamwi Bilombe. Umefuata nini getoni kwangu GHM Bilombe? Na kuzamisha bao mbili za kibabe katika lango lako. GHM Bilombe umefuata nini getoni kwangu? Ni maneno ya Vital. Anawauliza Bilombe wamefuata nini nyumbani kwake? Anawauliza nini mmekifuata nyumbani kwangu? Mmeniadhibu katika ligi ya watoto wadogo Cup. Hii ni ligi yangu ya Kasaco TV na kwenda kuwaadhibu. Mbaya zaidi mmekuja nyumbani kwangu. Maneno ya Vital akiyasema kimoyomoyo. Bilombe wanajiuliza ni wapi hapa? Hapa ni F3, E3 au ni wapi brother? Tunahisi hapa ni Jehanamu. Wachezaji wa Bilombe wanageuza vichwa, wanasema hapa ni Jehanamu. Hii sio Air 3 Stadium, hichi sio kiwanja cha Young Boys, hapa ni kuzimu moja kwa moja. Huyu mtoto Vital anakuja kutuangamiza, huyu mtoto Vital anakuja kutufanya Bilombe tudhalilike. Lakini pia kuna huyu mtoto Payet brother, combination ya kibabe kabisa. Bilombe katikati mwa uwanja kwa mara nyingine tena. Bilombe wanajiuliza hapa si F ya tatu brother, wala hapa si A ya tatu brother, hapa ni kuzimu moja kwa moja. Vital ndo muamuzi, anakuamua uende wapi ubaki wapi. Bilombe maji wanaita mma. Uongozi wa Bilombe unakwenda kutamatikia hapa. Kisasi kimelipwa, kisasi kimelipwa na Vital. Mmetuaibisha sana katika ligi ya watoto wadogo Cup. Sasa tunakwenda kuwavua nguo na kuwaacha uchi katika geto letu. Hapa ni getoni kwetu, ni maneno ya Vital. Anawaambia washabiki kwamba hapa ni getoni kwangu. Vital super sub, sabu yenye faida, sabu yenye asali, sabu yenye dhahabu. 45 za pili zimekwenda kuleta matokeo chanya kwa upande wa Young Boys akiwa getoni kwake. Anakuambia hapa hapatoki mtu. Ni maneno ya mashabiki, wanakuambia hapa hapatoki mtu. Vital, umekunywa nini Vital? Vital, una kisasi gani na GHM Bilombe Vital? Mbona kwa namna hii? Mbona umewapelekea moto? Ni mafuta gani uliyotumia kuwapelekea moto? Ulisukumiza na nini? Mbona haijakwama? Mbona haijakwama Vital? Mafuta gani uliyatumia? Bilombe wanahangaika, Bilombe wanalia. Mafuta ya mgando niliyatumia. Siwezi kukuacha salama GHM Bilombe ukiwa getoni kwangu. Vital, kiongozi wa mchezo, amekwenda kutamatisha ubishi, amekwenda kumaliza kwamba ni namna gani tuliitaka fainali katika ligi ile ya watoto wadogo Cup. Sema kanuni tu za penalty zilituangusha, tunakwenda kukilipa kile tulichofanyiwa katika dimba lile la Zeve Stadium zone ya 14. Vital baba mzazi, mali imekuwa ni ya kurusha. Ficha mali vizuri. GHM Bilombe, Payet, Payet brother, wo brother Payet, Payet baba mzazi anawalilisha Payet, kabumbu inapenya kona, uwanja umewaka, uwanja umewaka. Kona ya mchezo, kona ya mchezo kwa faida ya Young Boys. Lolote pia linaweza likajiri katika dakika hizi za lala salam. Bilombe umefuata nini getoni kwa mtu? Ni maneno ya Vital. Kona.
Kabumbu imetengenezwa kule kuelekea lango. What a header! Vital again. Rastaman Vital, saba ya dhahabu, super sub, ingizo jipya la dhahabu. Ukisikia kwamba Kongo kuna dhahabu, ndio hizi ambazo Vital anatuonyesha hapa. Hamna dhahabu dhidi ya goli hili la Vital, hakuna dhahabu linalozidi goli hili la Vital, goli lenye utamu wake. Madhambi amecheza Casemiro, free kick kwenda kumwadhibu GHM Bilombe. Kabumbu imekwenda kuanzishwa, mashabiki wakisimama wakionyesha kwamba dakika zilizoongezwa zimesalia, wakisubiri pumzi ya moto kuingia uwanjani. GHM Bilombe wanakwenda kulia katika dimba hili. Mali inakwenda kuanzishwa kule pembezoni mwa uwanja, ni ya kurusha, imezamishwa kwenye pitch kwake Crispin. Kabumbu bado na hema, imetengenezwa kule kwake Jean Kaula mwami wa Tandare, kwake Kiumbe. Kabumbu bado inaendelea. Fair play. Mwamuzi anasema leta tuanze, usikate, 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 tuendelee, tuendelee. William cheza pasi ndefu kule kumtafuta Faraja. Faraja cheza heda, Faraja baba mzazi, Faraja amekutana na Sadik. Sadi ficha mali vizuri sana, kabumbu bado ina hema. Mwamuzi anasema namna gani? Anasema kuna kunawa, ni foul kwenda kuiadhibu Young Boys. Imetengenezwa vizuri sana katikati mwa uwanja, amepoteza kabumbu Vital, mali bado anapumua pembezoni mwa uwanja kwake Varan. Dakika chache zinasubiriwa kwenda kutamatisha kabumbu, ni sekunde pekee zinaangaliliwa. Crispin, Crispin ficha mali vizuri sana kwake Blanco. Kabumbu eneo la wazi imeondoshwa, mali inapumulia juu, pumzi ya moto imelia, 90 za maangamizi zimetamatika. Bilombe wakiwa nyuma ya bao 2, huku kiongozi wa mchezo akiwa ni Vital. Bilombe wamebaki katika hatua ya 16. Brother wamelia Bilombe, utawala wao umetamatikia hapa. Wanakuambia sisi ni Young Boys, kama mlituonea katika ligi ya watoto wadogo Cup, mlikosea sana kuja getoni kwetu, mmepelekewa moto, mmepelekewa moto, mmegusa mkaa wa moto Bilombe, mmegusa mkaa wa moto Bilombe. Ni maneno ya Vital kwenda kumwadhibu GHM Bilombe katika dimba lake hili. Hii ni Kasaco TV, lakini pia mimi ni Ishara Abeti niliongozana na Omi DJ Omi Khan Kikofia katika namna ya kukuletea matangazo ya moja kwa moja, lakini pia nikiwa na Kali Walker uwanja wetu huu, lakini pia naye hapa Kunei wamepelekewa moto GHM Bilombe. Kasaco TV tutaendelea kuwa na wewe mpaka tamati ya Kasaco TV Cup. Ishara Update.
Kasaco TV, we make it happen.